Mwovu ana uwezo wa kutravel into the future. Ukifikia level fulani ya understanding unakuwa usomeki. Shetani ashindwi kwa shindo. Shetani anashindwa kwa Biblia, sio kitabu chake.
Sio kitabu cha Mungu. Oho. Kwa hiyo Mungu pia anaweza kufanya makosa.
Life ilisimama kwa akaexist muda mrefu sana. Adamu kuna kitu alitakiwa kukisolve, ila hakukisolve mpaka anapokuja Hawa.
Yaani vipimo vya kawaida vya duniani haviwezi kujua uwepo wao.
Mtu akijua hiyo akafikia hiyo level, yeye mwenyewe personally umauti unashindwa kumwathiri.
Thank you. Nilikuwa naitaka hiyo. Toka Yesu ameondoka, wapo hawajawahi fariki.
Yeah, wapo. Always kuna hiyo sauti inayozungumza kwenye maisha ya mtu. Kifo kitakuwa kimeondolewa.
Tuongelee kuhusu mafuta, mchanga, maji, mishumaa ya upako.
Oh, nataka podcast yako ifungwe.
Ephesians chapter 3 verses 10 inasema the knowledge of God is in varieties. So tutakwenda kujifunza kitu leo. Lengo letu kwenye safari ni kujifunza vitu ambavyo vitatufanya tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Yeah, so karibu sana bro. I'm happy to have you here today. And au huko nje ya kamera wasikusumbue. Yeah. So yeah, mara ya mwisho nimeongea na wewe, tuliongelea ilikuwa ni soul ties, sexual morality.
Haina shida, ni ndugu.
So nilikuwa natamani tugusie ni namna gani ambapo kama binadamu yoyote akiishi maisha yake yote kama binadamu wa mwili ni sawa na kuishi ukiyachungulia maisha yako kwenye tundu la ufunguo. Lakini kama ukifungua ulimwengu wa kiroho, ukijua wewe ni kiumbe wa kiroho, kuna possibilities nyingi za kuto kuishi ukichungulia tundu la ufunguo ukaingia ndani ya kile chumba. Yeah, that's what you told me. So nikawa ninawaza moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu waishi hayo maisha ni vitu viwili. It's either religion na zile culture zake, au ni mtu tu hajaokoka. Yeah, hata haiwezi kuingia humo. So wewe unawazaje katika hilo? Unachukuliaje hilo kwamba like people like how should I frame the question? How should I frame the question?
Karibu.
Are you catching me? Au umenikamata hujanikamata bado?
Nakuelewa kwa maana ya kwamba mtu wa kiroho na mtu ambaye hajawa kiroho.
Yeah. Na kuna watu ambao hawajaokoka lakini wako spiritually conscious.
Yes, ndo hapo nilipotaka kuanzia. Tukisema kiroho, ukiinvolve dini, dini ni utaratibu wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Ndo dini.
Okay.
Yani maana ya dini ni system ya mwanadamu aliyoanzisha kujipatanisha yeye na Mungu.
Okay.
Ila kuna system ambayo ya Mungu ya yeye anayotaka kujipatanisha na sisi, ambayo sio dini, ndio hiyo inakuwa spiritual, ambao walio katika ulimwengu wa kiroho wana communicate na sisi.
Okay. Sawa. Sawa.
Sasa ndio maana tofauti ya hizo njia mbili zinapokuwa sawa, ya kwamba wewe unapokuwa ni mtu wa kiroho sawa, wewe unapokuwa ni mtu wa kiroho, unapokuwa unachungulia life span sawa ya watu wa kimwili, ni ukubwa wa kiasi gani ambao wewe unakuwa unauishi, kwa sababu kwenye roho hatuko limited,
Okay. Yeah. Ndio. Okay. Yeah.
ila hii physical ndio inayotu limit, inatuweka kwenye boundary sawa.
Sawa.
Lakini tukiwa kwenye spiritual realm tunakuwa without the boundary.
No, yeah. Okay.
Umipaka unakuwa unaisha, ndio mtu anaenda kuexist zaidi ya lile eneo room anaoishi ambao ni housing ya kimwili.
Okay.
Housing ya kimwili iliweza kusababisha mimi na wewe tuonane.
Kwa bila housing Bila housing ya kimwili kuna uwezekano nisingeweza kukuona kwa macho ya haya macho.
Yes, yes. Exactly. Ndo maana tunasema kama wale waliotutangulia mbele ya haki, huwa tukiwa tunaenda kuwazika, kuna lugha huwa tunaitumia. Tunasema tunaenda kupumzisha mwili wa fulani, ila hatusemi fulani.
Okay.
So ina maana kwamba huyo fulani hayuko hapo,
Sawa.
ila ni mwili wa fulani. Kuna baadhi ya religion, sitaki kuzitaja, huwa wanasema utaona kwenye misiba wanakuja wengi, kwa sababu wakiamini yule mtu anawaona wanavyomsaidia kupumzisha mwili.
Sawa.
Sawa. Ingawaje kwenye Christianity kuna kalugha ambako hakajakaa vizuri, wanasema nyumba ya milele. Ile sio nyumba yake ya milele. By the way, ukisema nyumba ya milele ina maana tumefuta ufufuo.
Nyumba ya milele. Okay. By the
Kwa hiyo ile haiwi nyumba yake ya milele.
way nikawa kuna kitu kimoja kichwani kwangu pia. Kwa sababu ili mtu kuishi maisha ya rohoni, kuna nguvu ambayo inawafanya watu wasiishi maisha ya rohoni. Inawasahaulisha na nini? Adui.
Hiyo ndo kazi ya mwovu.
Yaani hapo namuongelea. Hapo namuongelea adui mwovu sasa.
Yes, mwovu anataka usijue the capability ambayo iko ndani yako. Ndo assignment.
Na mara mwisho tulipokuwa tunaongea nikakwambiaje? Nikakwambia watu wengi, jamii ya Kikristo na watu wengine wa nje wanaamini kwamba shetani alikuwa ni mmoja kati ya malaika ambao wana reflect, wanaakisi utukufu wa Mungu. Ya, kuna kitu ukaniambia ukasema shetani hajawahi kuakisi utukufu wa Mungu wala hajawahi kuwa kwenye kiti cha ufalme.
Yes, according to Christ, kwa mujibu wa Kristo.
Okay.
According to scriptures, watu wengi wameelezea kwenye maono walioyaona. Lakini kwa according na muumbaji, maanake tunasema pasipo yeye akikufanyika jambo lolote, pasipo Kristo akikufanyika jambo lolote.
Yeah.
Kristo anatuambia huyu alikuwa na shida tangu mwanzo, from day one ya creation. Sawa. Anasema huyu ni baba, chanzo cha uovu na baba ya wao walio waovu. Kwa hiyo sasa itakuwa ni ngumu kumsafisha kwamba aliwahi kutufanyiaga wema mahali.
Okay. Maana kuna watu wanasema oh, shetani sana sana wanamuziki. Wanasema shetani bana, muziki wa duniani unaenda sana kwa sababu shetani si alikuwa kiumbe, alikuwa chombo cha muziki mbinguni. Alikuwa akimove hivi tu muziki analia ni anamsifu Mungu. Kwa ndo maana alivyoangushwa kutoka, alivyotupa kutoka duniani kuja, I mean kutoka mbinguni kuja duniani, akawa yeye sasa ameachilia zile discernment za ufahamu wa muziki na namna ambavyo watu wanaweza wakatumia muziki kuutawala ulimwengu. Ndo maana like watu wa kanisani muziki wao hauendi sana kama watu wa ulimwenguni. Yeah.
Sasa hapo itabidi tumuulize Kristo kwenye maelezo ya yale ambayo Kristo aliyasema yeye, kwamba je, yeye alikuwa sahihi ama Kristo alibahatisha? Ngoja nitaangalia. Kuna andiko moja hivi hapa tuliangalia la Kristo kwenye scripture. Tangu mwanzo.
Au unaweza ukalitaja tu alafu nitakuja mimi kuliandika kwenye screen.
Ngoja, nataka tuisome manake Yohana 8, Yohana 8:44 Kristo anasema, manake hapo alikuwa amemuuliza Yesu, alikuwa ameongea na wanafunzi wake. Tanzia 42. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana mimi nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Ndio. Ndio.
43. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. 44 ndo anaanza kusema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Okay.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa toka mwanzo hakukuwa na kweli ndani yake.
Yeah. Kwa hiyo utanitafutia the time ambao nyinyi mmemuovertake Kristo, mkaiona kuna moment kulikuwa na hiyo kweli. Amesema hiyo kweli hamna ndani yake. Anasema asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. So the time alipokuwa anafanya praise, mnayosema alikuwa anafanya praise kwa Mungu.
Hizo rekodi inabidi zifutwe.
Ndio maana anasema encounter hatuwezi zikataa narration, kwa sababu ukiangalia wengi wanarifaa kwa mfalme wa Tiro, ile ya Ezekieli, na walimuona malaika akianguka kutoka mbinguni na nini, ile ilikuwa inamuelezea mfalme wa Tiro. Ukisoma kwa muktadha ile story,
Kumbe yule hakuwa shetani.
yes, inaongelea about the king ambaye alipata nafasi ya kuwa praise kwenye, yani kile ufalme na kile alichopewa ilikuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini akafanya kwa ajili yake.
Okay.
So wamerelate hiyo story na kile ambacho shetani alichokifanya. Sawa, anasema kwa sababu yeye mwenyewe, kwa kuwa sababu yeye ni, anasema kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa hao.
Sijawahi kusikia. Sawa.
Yeah. So according to Christ, kwa maelezo hayo anayemwelezea, maanake tunasema pasipo yeye akikufanyika jambo lolote, kwa hiyo anajua tangu mwanzo, yes, tangu creation ya sawa.
And since he was in the beginning. Okay.
So otherwise ndio maana sema Kristo yuko very systematic. Ndio maana wakati tunavyosoma maandiko saizi tunasoma kuanzia kwa Kristo, tuna verify the other stories ambazo zilizokuwa nyuma.
Agano Jipya.
Tunasoma kutokea kwenye mtazamo wa Yesu. Ndio maana Waibrania amesema vizuri, hiyo ilikuwa ni kivuli kumwelezea Kristo. Kwa hiyo inabidi kuanzia kwa Kristo ndo unageuka una reflect the other stories ili upate actuality, uhalisia wa zile story.
Okay.
Otherwise utaziconfuse na mwelezaji.
Okay.
Kwa hiyo utahisi makosa ya mwelezaji, kumbe ni wewe haukumuelewa mwelezaji alivyokuwa anaelezea. Maanake kuna parables nyingi na vitu vingi vimefungika fungika kwenye stories, zimechanganywa stories za tamaduni na vitu vingine na miungu na watu walichokuwa wakiamini.
Okay.
Sasa ili upate clear story lazima uanzie kwa Kristo, ukireflect kurudi nyuma. Kwa hiyo Kristo kama tunamkiri kwamba pasipo yeye hakikufanyika jambo lolote. Kwa hiyo ndio inaanza kutupa taswira kama tunakiri ya kwamba pasipo yeye hakikufanyika jambo lolote. Sasa na yeye kama muumbaji anatuambia tangu mwanzo. Sawa, na tunajua hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi na nini, na ukisoma kwenye Mwanzo inasema na jeshi lake lote. Kwa hiyo tunajua na creation ya malaika na everything, Kristo anahusika. Sawa, kwenye creation ya kila kitu.
Because kwa sababu ndani yake kila kitu kiliumbwa kupitia yeye.
Yeah, kwa kupitia yeye. Sasa na yeye anatuambia tangu mwanzo hakukuwaga na kweli ndani yake. Na hiyo ndio inaleta darkness kwenye creation ya mwanzo na giza. Kwa hiyo that's the problem. Inatokea tangu day one ya creation.
Lakini okay, so from the first day, from here the first day, like Mungu anaumba ndo siku ambayo like shetani alidhihirika, si ndio?
Yes.
Okay. Sasa kuna watu pia huwa wana hii narrative kwamba kama Mungu anaumba kila kitu, maanake yeye pia ndo aliumba na evil, yeye pia ndo alimuumba na shetani. Where did Satan came from?
Yes. Alimuumba, ndo maana anamjua. Ndo maana amemuelezea na nature yake hapa. Kristo anamuelezea hadi asili yake. Anasema kweli haimo ndani yake.
Ko
Kwa hiyo anaposema, Kristo anaposema, kwa hiyo anamjua nature yake haina ukweli ndani yake. So
What's happening?
itakuwa very difficult sisi kuitafuta hiyo kweli na kuisahihisha kwamba tunaiona kuna sehemu alifanyaga praise mbinguni.
Okay.
Inatupa maswali kutoka kwenye maelezo ya Kristo. Ila kama Kristo ndo anaweka clear everything, hata vile ambavyo hatukuvielewa nyuma, Kristo ndo anatupa tafsiri. Kwa hiyo Kristo anatupa picha ya creation ya mwovu na uhalisia wake, kwamba tangu mwanzo kulikuwa na shida ndani ya huyu.
So Mungu ni muumba wa kila kitu.
Yes.
Yeye Mungu ndiye aliyemuumba shetani.
Yes.
Then huyo shetani anatujaribu sisi.
Yes.
Then Mungu anatupima kwa sababu shetani anatujaribu.
Mungu hatupimi.
Mungu atupimi?
Yes, ila sisi tunajipima wenyewe kwa vitu tunavyokuwa interested navyo.
Ah, what do you mean?
Mungu hamjaribu mtu, bali mtu anajaribiwa kwa tamaa ya vitu anavyovihitaji.
Au tuseme Mungu alimuumba shetani. Mungu aliumba. Hivi ni Mungu aliumba shetani au Mungu aliumba na dhambi?
Mungu aliumba malaika?
Mungu aliumba dhambi?
Hapana.
Hakuumba dhambi.
Hapana.
Sasa shetani si ni dhambi?
Shetani sio dhambi.
Shetani sio dhambi?
Shetani wewe.
Wanasema shetani ndo baba wa uongo. Kwa hiyo, yani watu wengi, kwa mfano mtu ameenda kuiba, anasema aisee, shetani alinipitia.
Yes. Shetani alimpitia.
Au amemchiti mtu wake, anasema aisee, shetani alinipitia. Kwa hiyo shetani ni baba wa hayo mambo yote, uchawi, magonjwa, uongo and stuff.
Shetani exactly afanye uchawi. By the way.
Sasa uchawi
Shetani, ushindani wa shetani ni kwenye understanding. Angalia by the history, mahali popote ambapo alitajwa shetani kutokea, hakukuwa na biashara ya uchawi, ila ilikuwa ni ushindani wa understanding. Hata kwa Yesu. Sawa, imeandikwa hivi na wewe unajibuje? Tangu hata kwa Hawa. Je, Mungu amesema msile matunda yote ya bustanini?
Mti mmoja tu.
Kwa shetani anapokuja ni kuverify your understanding. Ndio maana Kristo anasema na uzima wa milele ndio huu, mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Ndio namna ya kumshinda shetani. Shetani ashindwi kwa shindo. Shetani anashindwa kwa understanding. Je, unajua nini?
Kwa hiyo
Na yeye yupo kwenye ku cross check kile unachokijua. So kama hujui ndo unaingia kwenye trap.
unajua kuna vitu vinaniwazisha, nimekuwa nikisoma soma.
Watu wanachanganya
Come on, don't do that. Watu wanachanganya.
watu wanachanganya vitu viwili. Wanachanganya evil spirit na shetani. Kuna evil spirit ambayo zinazaliwa kutokana na wanefili. Sawa, ni matokeo ya wanefili kuuawa, roho zilizokuwa ndani ya wanefili. Sawa, hiyo inatokana na gharika na everything. Hiyo ni story nyingine ambayo inazalisha evil spirit.
Sawa. Wale fallen angels au wale watchers, si ndio?
Yes, watchers ama fallen angels ambao wanazaa na wanadamu na nini, ingaje ukienda kwa watu wa dini watakupiga mawe ukiwaambia malaika wamezaa na wanadamu.
Like yes, afu
Mostly wanakataa hiyo story kwamba it is impossible, kwamba kwa kuwa malaika wanarifaa story ya Yesu aliposema walipokuwa wanamuuliza kuhusiana na yule mwanamke akifika mbinguni atakuwa mke wa nani, alivyowajibu kwamba akaambiwa mbinguni mtakuwa kama malaika, hamna kuoa wala kuolewa, hamna nini na nini.
lakini pia kati ya wale wanaume saba sijui.
Sawa, pale Kristo ana present the rule of heaven, sheria ya mbinguni. Hamna kuoa au kuolewa, ni sheria ya mbinguni. Kama vile Tanzania, Jamhuri ya Muungano imesema ushoga hapana. Haina maana ushoga haupo, au, yani haupo in existence, ila imesema sheria ya eneo hili hairuhusu mtu kufanya kitendo hichi.
Hairuhusu.
Kwa sheria ya mbinguni marriage haipo. Haina maana kwamba sexual product za watu zitakuwa hawana, yani hamna kugunduana kwamba huyu ni Victor wa kiume, huyu ni mama fulani. Ndio maana hata kwenye mlima wa mgeuko tuliwatambua huyu ni Musa, huyu ni Elia.
Yeah.
Sawa. Waliokuwa kwenye spiritual realm wanapokuja kuongea na Kristo. So understanding ya kwamba huyu alikuwa mwanamume, huyu alikuwa mwanamke, tutagundua. Sawa. Lakini kile kitendo ndo amesema hakitakuwepo cha hivyo, kwa sababu ni sheria ya kingdom.
Yeah.
Maanake anasema kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anaelezea sheria ambayo imekuwa applied kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa utaambiwa Uingereza kitu fulani, Uingereza hapana, lakini ukienda Marekani kinafanya kazi. Kwa hiyo ni sheria iliyokubalika inao govern that area kwenye ufalme wa mbinguni. So kwamba wale watakuwa, utashindwa kujua kwamba huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke, kwa kuwa labda hawana jinsia au wamefanywa nini.
Okay. Sasa nikawa ninawaza kama Mungu ndo ameumba kila kitu, lakini pia Mungu ndo ameumba hell, kuzimu, Jehanamu, right?
Yes.
Jehanamu. Lakini pia Mungu amemuumba shetani. Basi like kuna hii narrative watu wanafikiria like kama ameviumba hivyo vyote, then anawezaje kusema kwamba kupitia Kristo tumesamehewa dhambi zote? Tunasamehewaje dhambi zote alafu wewe kama
Alikuwa wazo, maanake ukisema Mungu alimuumba shetani umezalisha nani? Halikuwa wazo la Mungu kumuumba awe shetani, lakini in the process of the making ndio kinaonekana kitu ndani yake. Sawa, ni kama kumuumba mwanadamu, anakuwa na free will, utashi.
Sawa.
Kwa hiyo maanake
Tukiondoa utashi, wewe unageuka kuwa robot. Ndio maana mtu tunakuhubiria Injili. La sivyo Mungu angefanya tu, angepiga hivi dunia nzima tukaamini.
Sasa kupitia hapo like
Kwa hiyo ile free will, utashi, uhuru binafsi wa mtu ambao ni zawadi ya pekee ambayo Mungu amempa kila kiumbe, uwezo wa kuchagua, hata uwezo wa kumchagua kinyume cha yeye. Yaani amekupa zawadi ambayo unaweza ukachagua hata kinyume cha yeye na isiwe ni tatizo kwake.
Mbele yako nimekuwekea njia mbili. You choose life or death.
Yes, ndio maana anasema nimekuwekea uzima na mauti, chagua. Sawa. Kwa hiyo
Sasa unajua unavyozidi kuongea ndo maswali yanazidi kuongezeka. Like
na swali letu la kwanza hatujaimaliza.
kule tutarudi. Yaani kama Mungu alimuumba Lucifer, right?
Yes.
Si ndio? Alimuumba Lucifer. Baada ya kumuumba Lucifer, Lucifer akazingua. Kwa hiyo Mungu pia anaweza kufanya makosa.
Ndo unacho kitafsiri? Hapana.
Yes, kwa sababu kama ni sawa na hizi AI sasa hivi. Mtu ametengeneza robot ya AI alafu imeanza kureact tofauti na yeye alivyoiprogram.
Okay. Kwa nini wanafanya testing ya gari? Kwa nini tuna test gari?
Ili kuipima uwezo wake.
Yes, uwezo wa gari, sio uwezo wa aliyetengeneza gari. Ndio maana tuna retest gari. Tumeshaitengeneza, utaona kama umefuatilia wale watu wa magari wanajaribu kuligonga waone matokeo yatakuwa ni nini. Ndio maana akasema ni vyungu. Sawa, mtu anaweza akatengeneza vyungu, lakini kwenye ile process of the making moja ikaonekana ina crack ndani. Kwa hakuwa anaitengeneza ili iwe na crack. Sawa, but the process of the making kile kitu kinaji outsource kuwa kitu kingine.
Okay.
Sawa, Mungu hakutengeneza kwa intention huyu awe mharibifu wa dunia au anaye disturb everything kile ninachokifanya. Ndio maana anasema uovu. Hii sentence iko very clear, yani hakutengenezwa kuwa hivyo. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sawa. Anasema na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa maana hamna hiyo kweli ndani yake. Sawa. Asemapo uongo sema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa hao. Sawa. Kwa hiyo iliji contradict in the process of making. Wakati wanaumbwa makerubi, sawa, kimoja kinaharibika. Mtu anatengeneza viungo 10, kimoja kinakuwa sio vile alivyokuwa anataka mfinyanzi kiwe. Sawa, kwa anaachana nacho, kwa sababu kile kimoja kutokuwa vile anavyotaka akiharibu the whole process ya utengenezaji wa vyungu. Kwa kile kiliharibika on the process of the making.
Sawa.
Kwa hiyo na Mungu kama creator hakidestroy. Sawa, kwa sababu zake yeye mwenyewe hakufanya destruction ya kukibomoa.
So nikawa ninawazaje kabla hatujaenda kwenye namna ambavyo kuishi kwenye mwili, namna ambavyo kuishi kwenye dini kunasababisha watu hawawezi kuexperience ule uwezo tuliopewa na Mungu ambao hauonekani.
Diary of the Creator.
Nikataka tupite kwanza kwenye foundation ya limitations ambazo zinatufanya kama binadamu tusiweze kufikia huo uwezo, ambazo hizo limitations kwanza ni muovu shetani. Oh, nimeanguka, shetani alinipitia. Kingine ni religion, religion of which adui anatumia institutes, anatumia hizi taasisi za dini kuinua tamaduni zingine ambazo ni tamaduni ambazo hata hazihusiani kabisa na mtu kuwa kwenye ufalme wa Mungu na kufanya yale mambo makubwa ambayo kama binadamu tumepewa baada ya Kristo kufa msalabani. Kwa hiyo baada ya kupita huko sasa ndio maana nikakuuliza kwa nini yupo muovu? People have to know. Maana people always wanamsingizia mwamba like, oh adui, adui, oh shetani alinipitia. Lakini pia kingine, hell. Kuna watu their motive is driven from I have to do right because there is fire. Lazima niwe mtu mzuri maana mwisho wa siku kuna moto. So in order to escape that fire lazima nifanye vitu vizuri. Like hivyo. Je, what do you think? Vipi kuhusu hiyo?
If kama kukwepa Jehanam au kukwepa moto itakuwa motive yako behind good things and living with God, do you think kuna sehemu unaelekea au your motive has to start from loving the Lord Jesus?
B ndio sahihi.
B, eh? It has to start from loving Jesus, si ndio?
Yeah. Yes, kwa sababu ndio inabidi tuanze kujua kwa nini Mungu anaumba ulimwengu kwanza. Kusudi la Mungu ilikuwa ni extension of the kingdom. Ndio maana hata Kristo anapotufundisha wale wanamwambia tufundishe kusali, ilianza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Uliye mbinguni, yeah. Utukuzwe.
Kwa kusudi la Mungu creation ya ulimwengu, malaika na vitu vingine, kwa sababu Mungu hakuwa anahitaji malaika for anything. Kwa hiyo ukirudi kwenye umilele wa Mungu alivyokuwa na exist, hakuwa na exist na malaika.
Okay.
Malaika wameumbwa kwenye plan baada ya Mungu kuona mwanadamu anaenda kuanguka, ndio maana wanaumbwa malaika.
Does it mean kwamba sisi tuliumbwa kabla ya malaika?
No, hatukuumbwa kabla, ila kwa kuwa Mungu all knowing alijua the fall inakuja ya wanadamu, ndio maana anawaumba malaika.
Yeah. Okay.
Sawa. Kwa hiyo before hapo kulikuwa hamna. Hiyo inajibika kwenye, ukisoma kwenye Waebrania 1, sawa, wakati anaelezea hiyo kipengele, ukisoma ule mstari wa mwisho pale wa 12 hivi na kunasema 13, anasema, je, yuko malaika yeyote aliyemwambia katika wote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui chini ya nyayo zako?
Yeah.
Alafu anaelezea, je, hao wote si roho watumikiao wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu?
Yeah. Ah.
Watakaourithi wokovu. Kwa hiyo wakati wa creation Mungu tuseme nini? Foresee, aliona hilo anguko litakalotokea la mwanadamu. Kwa hiyo hata mchakato wa Adam ilikuwa ni kusudi la kufanya ukombozi wa ulimwengu. Tatizo la shetani imetokea ambayo itaathiri kila kitu kinachoumbwa. Sawa? Na uharibifu, tatizo la darkness, umauti kujitokeza, iliathiri ulimwengu mzima. Ndio maana hata kusema kwa Yesu anapokuja unasema tazama mwana-kondoo aondoae, haisemwi dhambi ya wanadamu.
Dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu.
So kuna chaos iliyokuwa inaathiri ulimwengu, ni mwathiriko. Sawa, ndio maana tunasoma pia tunaambiwa Kristo aliuawa kabla ya kuwekwa.
Misingi ya ulimwengu.
Sasa yes, kwa nini Kristo auawe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu?
Unajua haya mambo yanachanganya.
Kwa hiyo kabla ya creation hawa waliona Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, waliona okay, tunataka kufanya extension, lakini kuna tatizo itatokea na Kristo ana volunteer kulisolve hilo tatizo. Ndio maana haiwi surprise kwa Mungu wakati tatizo la shetani linajitokeza, kwa sababu the plan ya salvation ilikuwa tayari in the process kabla hata hawajaumba malaika, hawajaumba kila kitu. Wao kama creator ishajua hii tatizo ikitokea litakuwa fixed kwa namna hii.
Unajua?
Kwa hiyo ndo maana pale kwenye haliwi tatizo kwa Mungu. Ndio maana nasema ukirudisha kwenye source haliwi tatizo kwa Mungu, ila lile tatizo linabidi lipatiwe namna ya kushughulikiwa. Ili dhambi iondolewe katika ulimwengu, inabidi kuwe na chombo ama kifaa ambacho kinaweza kuathirika. The same procedure hata sisi wanadamu tunaitumia hivi leo kwenye science, kwenye kusolve issues. Kama vile tunavyosema, chukulia dhambi ni kama HIV AIDS au tuseme virus au any kind of disease. Wanasayansi leo wakitaka kusolve ama kupata tiba ya ugonjwa fulani, huwa wanafanya procedure gani? Huwa wanafanya normal procedure ambayo tunaijua. Mfano watachukua panya, sungura au any kind of animals. Sawa. Wanachofanya, wanachukua ule ugonjwa, wanauintroduce kwenye mwili wa yule mnyama. Kama ni HIV, kama ni mafua ama flu, wanauintroduce, wanauingiza kwenye mwili wa huyo panya, tuseme panya, wanaingiza kwenye mwili wa panya. Then wana introduce tiba ya huo. Ndio maana hata kwa Kristo anasema mwili uliniwekea tayari. Kwa hiyo mwili ulikuwa na uwezo wa kuiabsorb dhambi.
Ili Kristo aweze kuishughulikia dhambi, ndio maana kunakuwa na mwili. Ili ile dhambi itoke kwenye ulimwengu, ndio maana ilimuhitaji Adam, ndio maana ile ya Adam haitwagi dhambi. Ukisoma kwenye wanaorifaa, Adam ndo alikuwa mtu wa kwanza ashughulike na swala la dhambi, kuifanya dhambi iweze kushughulikiwa.
Yani, wow. Ah, okay.
Dhambi ilikuwa kwenye ulimwengu, sawa, kwenye vitu ulimwengu.
Kwa hiyo toka Adamu anaumbwa dhambi ilikuwepo.
Yes.
Ah.
So dhambi ilikuwepo before. Dhambi ilikuwepo. Ndio maana kwenye Eden unamuona shetani.
So mimi I have been thinking Adam ndo alianzisha dhambi.
Ndo alianza na dhambi.
Yeah.
Dhambi was there before.
Ah.
Ndio maana shetani yupo kwenye bustani ya Eden.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo dhambi, tatizo la dhambi lilikuwepo kwenye ulimwengu. Ila ili lishughulikiwe inahitaji host. Watu wa science wanaita host, kitu ambacho kitaiabsorb ile kitu afu tuipe tiba.
Sawa.
Kristo ndo tiba, ila inahitajika housing ichukue lile tatizo lilinywe. Sasa na mtu anayepokea hiyo kitu anatuelezea Paulo kwa kukosa kwake mtu mmoja, Adam. Adam ndo anairuhusu ile dhambi ingie. That is the housing.
Basi mimi, unajua watu tumekuwa tukiwaza hivi, Adamu aliumbwa aje tu ale bata atawale nini, akae bustanini ale matunda na misosi, akapewa na peace, wanasemaga hivyo, akapewa na huyo mdada waishi tu waenjoy. Kumbe assignment ilikuwa tu sio kutunza bustani.
Yes.
Ah.
Kutunza bustani ndo kutunza ulimwengu, na ulimwengu una shida.
Ah. Okay, now you are opening my eyes.
Yes. Kwa hiyo Adam ndo alikuwa mtu wa kwanza aanze kushughulika na hiyo issue. Ndio maana Adam na Kristo wanakuwa compared, kile kinachotokea kwa Adam na kile kinachotokea kwa Kristo. Mpaka watu wa theology wanakuambia tofauti ya Adam na Kristo ni nini. Adam analala usingizi, anatokezwa Hawa. Kristo anakufa msalabani, linatoka kanisa.
Wow.
Sawa. Kwa nini watu wa theology wanawakompea hawa? Adam kuna kitu alitakiwa kukisolve, ila hakukisolve mpaka anapokuja Hawa. Adam hakuwa voluntary kwenda kuinywa lile tatizo la ulimwengu ili umauti uingie kwenye mwili.
Lakini pia hapo napata swali like, what if kilichomfanya Adam asiwezi kutimiza kusudi ni kwa sababu alitokea Hawa? Kwa sababu Kristo ameweza kutimiza kusudi kwa sababu like, so kwa sababu ameweza kutimiza kusudi, na tunaona kwenye historia yake mwanzo mpaka mwisho, hatujaona kama alipewa Hawa wake.
Hawa amepewa.
Alipewa Hawa Kristo?
Yes, ndo kanisa.
Nani? Kanisa?
Yes.
Come on, come on. Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo.
Yes, ndo kanisa.
No, unajua kibinadamu.
Ndo maana anaitwa bwana harusi atapokuja tunasema nani, ukisoma kwenye Ufunuo.
I know.
Yes, yes.
I know, lakini za kibinadamu tunataka tuone Hawa. Si unajua ni tumezoea partners like mimi ni wa kiume lazima awepo na mwanamke wangu. Kama Adamu alipewa na Yesu pia alitakiwa apewe. So sijui unaelewa?
Yes, hiyo
Au ilikuwa translated kwa namna ya tofauti kwenye realm ya kwenye wakati wa Christ. Ndo likawa kanisa.
taswira ndio ile ile.
Okay.
Adam anakuja mara kwanza. Adam wakati Mungu anasema huyu inamfaa tumpe msaidizi, Adam anapewa time ya, anafanya ile, Adam anafanya ile naming. Yeah. Ana spend like anatumia muda fulani Adam akiwa anafanya naming, alafu anasema hakuonekana wa kufanana naye kwa sababu alikuwa anafanya naming.
Yeah. Naye.
Na Christ naye anakuja hivyo hivyo, anafanya hiyo naming, anashughulika na kila kitu, lakini hakuwepo wa kufanana naye.
Okay.
Sawa, ndio maana mtu mpaka awe ndani ya Kristo ndo anakuwa mfanano wa kufanana naye.
Mpaka awe ndani ya Kristo.
Yes, ndo anakuwa wa kufanana naye.
Inaanza na kumwamini, si ndio?
Yes, mtu akiwa ndani ya Kristo ndo atakuwa mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. So before mtu kuwa ndani ya Kristo inakuwa ni naming ya vitu vya nje ya Kristo.
Ah, sawa. Ah, sasa si unajua kuna namna tu yani ulimwenguni ukituambia sisi ni wanawali wa Kristo. Ah, yani kuna sijui unanielewa? Unanielewa?
Mwanamume kujulikana ni bibi harusi wa Kristo,
Yani kuna namna tu like come on, I'm a man, alafu unaniambia mwanaume ni mimi ni bibi harusi wa, lakini ninaelewa, mimi ninaichukulia ile ni kama dimension kwamba yeye mimi kuwa mwanamwali na yeye kuwa bwana wa harusi sio ubwana wa kiduniani wala sio wanawali wa kimwili, ni hiyo dimension.
wa Yesu.
Ni kama ubaba.
Yes.
Ubaba duniani, ubaba ni kitu cha kawaida, ubaba ni jinsia, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ubaba ni dimension, ni cheo, authority.
Yes, source, chanzo.
Ni kama ofisi ya mkuu wa mkoa au ofisi ya Kristo. Tunapo define duniani baba, tunamdefine Victor ni baba, lakini mbinguni hawamdefine Victor kama ni baba, wanamdefine Victor kama ni ofisi ya mamlaka. Ndio maana ilinichukua pia muda kujifunza hicho. Nikawa naikataa hiyo, like come on, mimi ni mwanamwali like hivyo, lakini siku hizi nishagaelewa.
Ehe, sasa kwenye mwanzo ndo inapohamia hapo ndo nafasi ya malaika. Kwa mwathiriko wa ulimwengu ama kwa habari ya dhambi kuzuia nani, haikuwa assignment na sio big deal, kwa sababu Kristo anajua kile alichokuwa anakifanya ndani ya mtu. Sawa. Kwa hiyo hatuendi tukasema dunia mbona Mungu alituumbia majaribu sijui kwa ajili ya kukuzuia kwenye jambo lolote. No. Ile potential wewe unaifikia kutokana na kusudi na understanding mtu alionayo katika Kristo.
Hapo kwenye understanding.
Sio vizuizi. Sio vizuizi kama vile ilivyosema sijui shetani anakuzuia, sijui nini kinakuzuia. No, hivyo hivyo.
Unajua kwenye kuongea na wewe hapa ndo nimegundua kwamba Kristo alipokuja alifuta yale makosa yote ambayo yalitokea pia kwa Lucifer kuwa muovu. Yaani ndo nimeelewa sasa hivi. Like kufa kwa Yesu msalabani, R na R zinanisumbua. Kufa kwa Yesu msalabani ilifuta hata yale makosa yote. Kwa hiyo Lucifer ni kama haexist.
I exist.
Ah, see.
Kwa ushetani ni mindset ambayo mtu anaobaki nayo ya ikitafsiri uovu, lakini kilichoumbwa pale ni malaika. Sawa. Ndio maana hata kuna mahali anasema kuna watu waliwapokea malaika wakidhani ni wanadamu wengine. So mtu mwenye ushetani anaweza akaapia kwako na ukafikiri ni mshikaji, kumbe ndo the devil mwenyewe amekuja kwako.
Yeah.
So kuna watu waliwapokea wanadamu lakini wakafikiri ni wanadamu, kumbe ni wamewapokea malaika. So understanding ya kutambua kile mtu amepokea na kile ambacho Kristo anakifanya ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Ndio maana kuna dimension. Kwa watu wa kiroho wanaita dimension, wanaita realms. Sawa. Kwa hiyo mambo ya uchawi, ulozi, sijui na vitu vingine sio biashara ya shetani, kwa sababu by the books mahali popote anapotajwa shetani hauoni biashara akija kuroga au nani, lakini yupo kwenye kuverify unajua nini. Hata anapotajwa wakati wa Petro, Mungu ambaye ni Yesu. Watu wengine wanapata wakati mgumu tukisema Yesu ni Mungu. Yesu anapomwambia rudi nyuma shetani, alikuwa amekuja kumwambia nini? Hautakufa. Wewe ni mwana wa Mungu, hautakufa. So ni swala la ufahamu. Shetani yupo kwenye ku cross check kila unachokijua.
Amen. This is how we roll. Hallelujah. Wow. Ah, hiyo imenishangaza sana kaka.
Yeah. Ndio maana inaanza na Adam kwa kujifunika majani mwenyewe. Ndio maana pale wanataja fig tree na vitu vingine. Ila ukija kwa Yesu kama vile ninavyokuambia, mpaka uje kwa Yesu ndio utaelewa kwa nini Adam, kwa nini inakuwa ina mention fig tree, majani ya mtini ndio anajifunika specific. Alafu huku unamwona Yesu akauona mtini akaulaani.
Yeah. Hiyo ilikuwa naiwaza pia.
Yes.
Yeah.
Na wanapoelezea mahali alipokuwa na ulaani mtini, alikuwa anaiangalia Jerusalem, hekalu la Jerusalem. Ina maana ni kufa kwa utaratibu wa kibinadamu. Yani hiyo dini itapoanza kurudi tena na kusimama, ndicho hicho tunakusubiri kama the last sign. Sio vita, sio nini, ila alituambia the last sign. Mkiona Wayahudi pale wamejenga lile hekalu lao pale, wakaanza kurudisha kutoa sacrifice ya ng'ombe na vitu vingine pale, makorokoro yao pale, ujue kumekucha Israel.
Israel.
Sawa.
Sawa, haya turudi kwenye swali letu za mwanzoni.
Karibu. Kwa hiyo nilikuwa namalizia kwamba hatuanzii kwenye ubaya na mwathiriko wa mwanadamu, ila tunaanzia kwenye kusudi la Mungu, kwa nini anauumba ulimwengu. Kwa intention ya Mungu ilikuwa ni kuextend ufalme wake ulimwenguni. Yaani awe na uwezo, sisi tukiwa huku na yeye akiwa mahali pale alipo, anything tunachokihitaji kuwe na kuweza Connection ya kile kilichoumbwa na yeye alipo.
Okay. Sawa.
Sawa.
So,
Kwa hiyo hiyo haina mahusiano na mwathiriko huu uliojitokeza, kwa sababu huu mwathiriko utaondoshwa.
Amen.
Sawa. Ndio maana ukisoma kwenye Wakorintho anasema na adui wa mwisho atayeshughulikiwa ni mauti. Ndio itasema kuwa wapi yeye mauti kutesa kwako. Ina maana umauti utaondolewa. Umauti ulioingia ulimwenguni ndio
Sio kwamba umeshaondolewa kupitia Kristo bado.
bado, kwa sababu tunaona majani yakipukutisha na watu wanazidi kufa. Umauti hajashughulikia. Anasema hiyo ndio adui wa mwisho atakayeshughulikiwa.
Lakini kuna
Ina maana ndio kifo kitaondolewa. Ndio wale watasema watu watatamani hadi nyumba iwaangukie, lakini kifo kitakuwa kimeondolewa. So mauti upo, mwathiriko. Ndio maana hata miti unaona inapukutisha majani ni mwathiriko wa mauti, death inaoathiri. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo kile kikiondolewa inabaki everything pure, ndio kitu kitakuwa kwenye umilele.
Sawa.
Ndio maana wanasema tutaishi naye milele. Utaishi naye milele vipi? Na maana death ama umauti unakuwa umeondolewa. Ndio adui wa mwisho atakayeshughulikiwa. The return of Christ ni kuondoa kifo. Kwa hiyo the return of Christ ni kuondolewa kwa umauti. Sawa. Saa hizi mtu anafikia hiyo level by understanding. Mtu akijua na uzima wa milele ndio huu wa kujua. Mtu akijua hiyo akafikia hiyo level, yeye mwenyewe personally umauti unashindwa kumwathiri.
Thank you. Nilikuwa naitaka hiyo.
Personally understanding, ambao mtu akifikia level ya uelewa kiwango hicho, umauti unashindwa kumwathiri personally, kama hivyo ilivyotokea kwa Elisha na kwa Enoch. Ni level ya understanding ambayo inasababisha mauti
Kwa Elisha na kwa Enoch, lakini hata sasa hivi pia si huo uhalisia upo.
upo na watu wapo.
Yeah.
Kuna watu ambao walikuwepo tangu enzi za Yesu mpaka saa hizi wapo.
Wewe pia. Thank you. Sasa kaka, unaanza kunivuruga hapo. Actually nilikuwa nataka nikuulize hiyo kitu nikasema ni kama vile tunaenda kutoka nje ya topic.
Wapo.
So neno la Mungu linasema hivi, kuna hawa waliosimama hapa wapo ambao hawatofariki mpaka nitakaporudi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna watu ambao toka Yesu ameondoka wapo hawajaifariki.
Yeah, wapo.
Lakini come on, come on. Sasa yani alikuwa anamaanisha watakuwa in physical body au in spiritual bodies?
It's physical.
Physical bodies.
Physical kabisa. Kwamba mtu anafikia level ya understanding, umauti unakuwa yani ana stop life in a stand pale.
Lakini sasa dunia inatangaza kwamba life expectancy ni miaka 70 sasa hivi. Kwa na watu ambao unakuta wanavunja rekodi za kuishi miaka mingi duniani utakuta ni miaka 100 tu, 102, 115, 100 ngapi.
Ya nani anayekutangazia? Victor.
Natoka Yesu afariki ni miaka elfu ngapi imepita?
Victor, ukiwa kwenye hiyo level ya understanding unakuwa sio mtu wa kushow up. Kuna movie moja hivi nafikiri sijui inaitwa nini. I'm trying to, najaribu kuikumbuka. Ndio maana kuna kipindi nilikwambia kuna watu wanaandikaga movie wanafikiri ni maono yao, kumbe ni Mungu anapitisha taarifa kwa kuwafikia watu wengine ambao hawasomi Biblia. Kwa hiyo Mungu ana means nyingi za kutufikia na neno lake la Mungu. Kuna baadhi za movies zinachezwa hata huko Hollywood na wapi.
Okay.
Kuna movie fulani walikuwa wanaicheza ya mdada fulani, ile wanasema kama alipigwa na radi, kama hivyo alikuwa na driver akapata ajali sijui akapigwa na radi na vitu vingine. Kwa hiyo kama life ilisimama, kwa aka exist muda mrefu sana. Sasa ilipokuja, yani watu walikuja kumshtukia, yani yeye alizaa na mtu sawa, yule mtoto akazeeka, ila mama bado yupo.
Mtoto akazeeka kama bado yupo.
Yes, mama bado binti.
So come on, come on, come
Sasa ikafikia ikabidi yule mtoto si anajua siri ya mama yake, ikawa akiulizwa mtoto anajisema yeye ni mama kwa huyu.
on.
Ikawa ni siri. Sasa paka huyu naye akapata mpenzi mwingine.
I need to watch that. Nahitaji kuiangalia hiyo.
Alivyopata mpenzi mwingine, huyo mpenzi kumbe ni mtoto wa yule waliyezaa naye mwanzoni, yule mzee waliyezaa naye mwanzoni. Yaani huyu walivyozaa huyu mshikaji alimwachia mtoto. Sasa huyu jamaa mdada alipanic, maanake alijua huyu jamaa akijua kwamba mimi sizeeki, sijui itakuwaje. Sawa, maanake jamaa alianza kuwa serious, anataka amuoe na nini na nini. Yule mdada akakimbia na ujauzito.
Kama unajua hiyo movie tafadhali tuandikie kwenye comment hapo. We need to watch that.
Yeah. Kwa hiyo yule mdada aliondoka na mtoto.
Wow.
Huyu jamaa akaendelea na familia na kule akatafuta mwanamke mwingine akazaa na mtoto na nini. Sasa huyu alipozaa huyo kijana naye akaja akakutana the same woman akiwa kwenye ule ule udogo wake na nini kwenye mji mwingine.
Akampenda nini na nini. Sasa shapendana ile pendana sana, anataka ampeleke kwao.
Kaka, kuna kitu kinawaka ndani yangu.
Sasa anavyompeleka kwao anakutana na baba yake. Baba yake anamwangalia yule mwanamke anasema
Ashazeeka hapo.
Ashazeeka yeye, lakini akimwangalia ile anasema, Akaamua kumezea. Sasa siku moja akamuona na kwa mashambani, sijui anafanya nini nini, akamuona na alama fulani ambao yeye ndo alimfunga hicho kidonda huyo mwanamke. Akasema no way. Niambie vizuri wewe ni nani? Kwenye kule kumkaba na nini ndio ikabidi afunguke. Sema how?
Bro.
Inawezekana vipi? Yani maana yake akijiona yuko aged, na kipindi kile alikuwa aged zaidi ya yule mwanamke.
Kaka.
Kwa
Ni kama mara tatu. Maana kuna vizazi vimepita hapo.
yes. Yes. Kwa ikabidi kumhoji na nini, ndio yule akamwambia hiyo siri kwamba yeye huwa yuko hivyo. Kwa hiyo inabidi ikifikia hatua fulani wale watu wakianza kuzeeka kwenye huo town anahama.
So kuna siku tulikuwa kwenye discussion na familia fulani hivi. Nikasoma hiyo verse. Itakuwa ipo kwenye kitabu cha Marko na Mathayo nadhani.
Yeah.
Yes. Nikawaambia watu, nikawaambia hiyo verse, nikawaambia maana yake ni kwamba kama Yesu alisema kwamba kati ya hawa waliosimama hapa kuna watu ambao hawataonja mauti mpaka nitakaporudi. Maana yake ni kwamba records ambazo dunia inatuambia hizo ndizo records, sio records. Au watu wapo kwenye level ambayo the world knowledge can never access them. Yaani vipimo vya kawaida vya duniani haviwezi kujua uwepo wao.
Ukifikia level fulani ya understanding, ulimwengu unashindwa kukuelewa, unakuwa usomeki kwenye ulimwengu wa kawaida.
Nadhani kuanzia hapo sasa tuende kwenye swali letu.
Karibu.
Ulimwengu wa roho una siri ambazo kwanza kabla hujaanza kuziishi unahisi ni kama story.
Yes.
Ni kama story, brother.
Ndio maana ile na unlimited dimension ni ufahamu ambao ni extraordinary, kama walivyo watu wa uchawi na ulozi na vitu vingine walivyoiba, ile ni skills ya Mungu. Uchawi, ulozi na vitu vingine, wala muovu hajaibuni hata kutengeneza toothpick.
Alafu cha ajabu walokole wapiti ukutani.
Ile yote ni skills ya Mungu, ile imeletwa kwa njia isiyo sahihi au inatumika visivyo sahihi, but it's still God's skills. Hiyo imefundishwa na malaika na wale fallen angels na wale evil spirit na vitu vingine, lakini yote hiyo ni skills ya Mungu. Pita kwenye ukuta, kufanya nini, kutransfer ambayo tunaiona hata kwa Filipo, kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuweza kwenda kwenye speed ya kushika gari, teleportation.
Teleportation, yeah. Speed ya roho.
Hizo ndo tunaona kwenye movie saizi watu wanacheza kama teleportation, ma time traveler na vitu vingine.
Lakini ni uhalisia.
Hizo ni vitu vipo kwenye Biblia na ni halisia kabisa na vinawezekana kwenye, maanake hiyo time traveler alikuwa anafanya Enoch.
Lakini pia kwenye yeah,
Ukisoma story ya Enoch, Enoch alikuwa na travel kwenda kwa malaika, anawafundisha afu anarudi kwa wanadamu. Wanadamu wakimhitaji anarudi.
vipi kwa sasa?
Yes, inawezekana.
Kwa sasa kuna mtu aliniambia our dream world ndio huo ulimwengu wa telekinesis, I don't know, telekinesis, teleportation, kwamba you can time travel kutokea hapa kwenye hii present ukaenda kwenye future na ukayajua mambo ambayo, kwa sababu hata kwa mfano sasa hivi kuna mambo ambayo yametokea kwenye maisha yangu ambayo nilishai kuyawaza au kuyaona zamani sana kwenye ndoto.
Maisha yetu yalishaisha kwa Mungu. Saizi tumerudi, ndio maana nasema kama mkanda umekuwa rewinded. Tunaishi kitu kile ambacho kishakiona. Ndio maana watu wana vitu kama hivyo teleportation, au kuna kitu wanakiita deja vu.
Deja vu, yeah.
Deja vu. Yaani unafika mahali unaona kitu unasema hii kitu nishaona, au hii kitu kama nishaona, hichi kikao tumeshakaaga na tumevaa hivi hivi. Ndio baadaye mtu ana testify, ina maana kuna siku ali travel kwenye hiyo siku. Ndio maana wengine wanafanya prophecies na vitu vingine. Kwa hiyo ina maana anapata moment ama glimpse, kidokezo, anasafiri kwenda kwenye ile moment, anaona lile tukio afa anarudi analiongea before halijawa. Sawa. Au mtu anasafiri kwenda maisha yako ya nyuma, anakwambia labda siku fulani ulifanyaga kitu fulani au kitu fulani kilikutokea. Ina maana huyo amesafiri, ame flashback time. Ndio maana watu wanatengeneza movie kama The Flash, ambao huyo mtu anakimbia extra akazidi hata time, anaenda hadi anapitiliza siku, anaenda siku nyingine na
Lakini in reality hata ukishaokoka you can be the Flash of your life.
yes. Kwa in Christ, ndio maana nikasema Haya maisha tunayoishi yako slow, in slow motion. Yani yamekuwa slow down sana, ila tukirudishwa kwenye ule umilele, vitu ni vingi sana vinavyo happen. Ndio maana tunaona siku moja ya Mungu, Petro anatafsiria kwetu ni miaka 1000. Yani inapo count one day to God, sisi itatucost miaka 1000 kumaliza. Kwa hiyo ile siku moja unaambia Mungu akafanya jua sijui na nini kwa siku moja is 1,000 day.
Hapa duniani.
Yani ungekaa pale unamwangalia Mungu anaumba wanyama sijui ndege na vitu.
Sijui kama ningetoboa miaka 1000.
Yani ingekugharimu miaka 1000 kukaa unaangalia. Na kweli ukirudi kwenye real sense ya vitu vya uhalisia unaona kweli wewe mwenyewe kaa chini ufanye naming hata ya wanyama tu. Achana na mimea na vitu.
Kuwaza tu jina la hii podcast ilikuwa ni kazi.
Yani uanze kufanya naming ya wanyama, dodolima, sijui njiwa na nini na everything. Uanze kama aliumba hao wote, wewe itakuchukua muda gani kuandika tu majina? Usiwaze namna walivyoumbwa, sijui huyu ana mdomo mwekundu, sijui hapa wewe mweupe na nini. Waandike majina uone itakuchukua muda gani kuandika ndege wote walioko duniani.
Okay.
Itakuchukua hours kama sio days kuwajua, na wengine unaweza usiwajue na usiwa mention kwenye list yako.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ilikuwa ni process ndefu, lakini imekuwa compressed with time. Tunaona kama siku moja, siku ya pili ikawa jioni, ikawa asubuhi, kama siku moja, siku mbili. Lakini ukirudisha kwenye actuality ya wewe, ungekaa pale unamwangalia Mungu anafanya, ingekucost years kuona ile process ya kile kitu Mungu anachokifanya pale.
So now we need to transform. Tunatakiwa kutoka kwenye huo ulimwengu wa hii mili ambayo inatupunguzia speed, tuingie huko kwenye uzima wa milele sasa.
Yes. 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 Ndio maana nasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Uhuru ni wa kuweza kuona upande wa pili. Huo ndio uhuru. Victor ajione Victor wa miaka 10. Victor ni Victor yupi? Kwa sababu muovu hakuzuii wewe Victor wa leo. Ushindani muovu anaoshindana na wewe ni Victor wa miaka 10.
Na utoboi bro.
Kwa kuwa muovu ana uwezo wa kutravel into the future kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa hana limit, anaweza kukuona Victor wa miaka 10 atakuwa mkubwa kiasi gani, alafu anarudi kwenye wewe wa leo, anaanza kushindana na wewe leo ili usifikie ile ya miaka 10, kwa sababu anajua the impact ya wewe miaka 10 itavyokuwa impact kwenye utendaji kazi wake. Kwa tuchukulie mfano, watu wanaonaga ni vyepesi. Kwa nini Farao anaua watoto wa miaka 2 na Musa ndo kwanza yupo kwenye kikapu? Kwa nini Herode anaua watoto wote, anachukua gharama ya kuua mtoto wa miaka 2 na huku Yesu atakuja kuanza kazi ana miaka 30?
Ni muda unapita mwingi.
So umeona muovu alivyosafiri, ameenda hadi the time Kristo atapoanza kufanya kazi akiwa na miaka 30. So anaanza kushughulika na Yesu leo. Ndo vita hata leo mwanao atapigwa leo, utafikiri ni mwanao anaumwaumwaga sijui ni nini, umuelewelewi, shule haiendi, unafikiri ni shida ya mtoto leo.
So
No, ni shida ya mtoto kutokana na great future ya miaka 30 au 40 atakuja kukifanya kule mbele. Kwa hiyo kinaanza kuzuiwa kile kitu kisitokee, kinaanza kuzuiwa leo. So ugomvi unaopewa sio kwa level ya wewe leo. Yani leo utajiona una 10,000, lakini tunazuia milioni 10 ambayo utaenda kuipata mbele. Mwovu anapambana na wewe mfalme, wewe utakaye kuwa, sio leo wewe uliye mwanafunzi unayesoma. Kwa hiyo utaona huyu mwanafunzi ana heavy weight anaopigana nacho leo, sio kwa ajili ya leo. Kwa hiyo ugomvi ni kwa ajili ya ile destiny ya kitu kikubwa mtu anachokielekea. Ndio maana umeona Herode anaua watoto chini ya miaka 5 wote wanauawa. By the way, mtoto angeleta athari gani kwa Herode au
Sasa najaribu kuwaza vipi kama kumbe there is battle out there, kuna vita huko nje inaendelea, adui yupo kule nje anaangalia, anatazama,
the baby Jesus? Sio nje, yani yuko hapa na kutazama wewe wa miaka 10, yani ukizaa leo mtoto pa ana go into the future, aone 30 years, 20 years huyu mtoto atakuwa na impact gani.
yuko hapa.
Akiiona ile impact itaokuwa ya huyo mtoto kwenye kingdom yake, Hiyo vita inaanza leo,
Hiyo haijalishi nyumbani kwenu wameokoka au hawajaokoka.
haijalishi. Kwa hiyo mtoto kama atakuwa stable, tutaanza kumpiga kama ni magonjwa, ni nini, shule inaiendi, everything, kwa sababu we want to kill that one, kwa sababu kile atachoenda kukifanya mbele itakuwa impactful. Labda ataenda kuwa mtu fulani ambaye hahusiki na hii darkness kingdom, so wataanza kushindana naye leo. Hizo ndo zinaitwaga spiritual warfare. Watu wanapigaga spiritual warfare makanisani na mapanga, sijui ni nakukata. Spiritual warfare ni kumsoma mwanao ama mtoto, kinacho happen leo, ujue the future success ya huyo mtoto na uanze kumweka salama leo. Unajiuliza mama yake na Musa alipata wapi hiyo skills ya kutengeneza kisafina? Alijifunza wapi buoyancy, floating ya kitu kwamba nitachokitengeneza kitaelea?
Miaka hiyo.
Kwa hiyo kwenye destiny ndo tunakuja kwenye ile swali letu kwamba pale ndo watu wanaona ugumu latency, kwa sababu hawaoni kile wanachokitunza ndani ya mtu ama ukubwa wa kile ambacho kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtu. Kwa hiyo ukiona mtu hayuko disturbed, ina maana huyo ashawekwa ndani under control.
Wow.
So either amefanikisha kukuchelewesha. So ukiona everything is comfortable, ujue tayari either ameshakuweka under control or you are running out of track.
Sasa vipi kwa huyu mtu ambaye maisha yake au kijana maisha yake ambaye anaona kabisa maisha yake yako vizuri, ana kazi nzuri, ana maisha mazuri, lakini hajaokoka. Maanake hana access kwenye hizo taji.
Victor, nimesema Victor, kama shetani akusumbui, you are out of track
Kuna kitu nataka kikae kichwani kwangu. Don't tell me.
to Christ.
We.
Uko nje ya track ya Kristo.
Ah, bwana we.
Serious. Akusumbua ya nini na uko nje ya kusudi, haumdisturb.
Ah.
Kile unachokifanya hakileti shida kwake.
Kwa hiyo ili kwa mfano ili mimi maisha yangu yaende vizuri, nisisumbuliwe kabisa mambo ya kusumbuka sumbuka na hizi mambo, nifanye tu kitu nje ya kusudi, nje ya maisha yangu ya kiroho, asili yangu ya rohoni.
Fanya nje ya kusudi. Yes. Nje ya kusudi lako la Mungu. Utaenjoy. Utaona everything. Lakini kitakachokufa ni furaha yako ya ndani.
Fulfillment.
Fulfillment. Utaona everything, utaona kiko sawa, lakini ile inner joy ndo unakuwa hauna. Watu watabaki, Victor na hela, everything is fine for Victor. Lakini Victor as Victor anatuambia, sawa, everything is fine, lakini
Something is missing.
nilikuwa natamani ningefanyaga kitu fulani, ila kutokana na hichi ninachokifanya siwezi kufanya kitu fulani. Tayari unajua huyo tayari ameshakuwa locked. Kwa ile destiny ya kusudi halisi la hichotakiwa kufanya kimeuliwa.
Kimeuliwa. Kusudi halisi alilotaka kufanya kimeuliwa.
Kwa lile kusudi halisi alichokuwa anataka kufanya kimeuliwa ama kimesimamishwa kwa muda. Ndio maana watu wengine paka inamkosi paka atapokuja kustaafu na nini, ndio unaona anaanza kustruggle kufanya vitu vingi, kwa sababu ina maana huenda alikuwa bound kwenye kazi, so akajua anapata hela, akajenga nyumba na everything. Akimaliza akasema nilikuwa natamani kufanya kitu fulani, na kinamcost kuja kufanya.
Yeah.
Saa zingine watu wanafia hadi hapo, mbona alikuwa amerelax muda wote. Ndio maana nasema ile time kwa anaweza akakucost time. Kristo alikuwa anaweza kufanya hiyo kazi tangu akiwa na miaka 12. Alipokuja hekaluni alikuwa na uwezo wa kufanya hiyo kazi, ila kwa kuwa taratibu ya kidunia ilikuwa na Waisraeli ilikuwa kuhani mpaka afikishe miaka 30 kwa mujibu wa maandiko, kuhani ili apewe kuhani aweze kufanya mpaka miaka 30. Ndio maana ika wait na Kristo nao akawa patient. Lakini kazi amekuja kufanya miaka mingapi? Miaka 3 na nusu.
Kamaliza.
Kamaliza. Miaka 3 kazi ya ukombozi wa ulimwengu na everything na kila kitu. Miaka 3 na nusu kamaliza. So time in out cost, tunachelewa kuja kurealize. Sawa. Na muovu anatutengenezea hii comfort zone. Kwa kuna vitu fulani, unahangaika nini? Shida nini? Hela. Mtu anapata hela.
Kumbe channel anazopata hela sio sahihi. Mtu anamkuta anafanya drug abuse, anafanya nini, wengine wadada wazuri, ukimwangalia mzuri, kumbe anabeba madawa tumboni, anapeleka nje, anafanya hivi vitu fulani. Yes, anapata hizo hela mpaka anajipa na misemo ya kufariji, bora ulie kwenye range kuliko sijui kufanya nini nini. Kwa hiyo atapata hizo hela. Akishafanya mambo mengi na nini, akifikia hatua fulani sasa, inapokuja kwenye swala la fulfillment, satisfaction ya moyo, unamwona mtu ndo anarudi chini sasa. Amefanya kila kitu lakini ile joy inapotea. So happiness.
Joy.
Happiness unaipata kwenye hela na vitu vingine. Inner joy inapotea. Ndio maana mtu atafanya hivyo, atakuwa fame, atapata hela, atafanya kila kitu na nini, inner joy inapatikana mtu akiwa anafanya kusudi lake. Ndio maana mtu akiwa anafanya kusudi lake, hata usipomlipa hela, Victor, haya makorokoro yote unakusanya shilingi ngapi? Ujuagi hata kama YouTube sijui na Insta watakulipa lini, lakini you are here, unahangaika na kamera, unafanya nini, unamuomba huyu taa, unamuomba huyu kile, na saa zingine unatumia hela yako uliojikusanya kusanya na nini, everything hicho tunachofanya it's not payment.
Yeah. Yeah. I just, yeah.
Lakini unaenjoy kusikia, unaenjoy kujifunza na nini, lakini una incur cost hivyo vitu na nini.
Yeah.
Na vitu vingine hujaanza hata kuviedit, lakini unapata knowledge na kesho utataka tena usikie, utamuita fulani usikie na nini na nini.
Yeah.
Ile furaha unaokuja, okay, nime understand kitu. Ndio thamani ya hivi wewe kukusanya mataa, kusanya nini, kusanya everything, ndio inalipa kwenye inner joy unaopata.
Nilichojifunza fulfillment. Fulfillment yangu. Yaani nikiwa tu ninaishi kwenye maisha ya mwilini, nitahisi ninapata fulfillment. Kumbe nimekuwa nikikusanya furaha, vitu vinipe furaha kwa matamanio yangu.
Yes, yes. Kwa
Ila kuna muda utafika.
sijajua neno halisi la joy. Tuna happiness, furaha, ila kuna tofauti ya happiness na joy.
I think there is difference. Sema tuongee Kiswahili.
Kwa hiyo furaha tunaweza ipata, mtu akipata hela akafurahi, michongo na mtu akafurahi na nini, lakini inner joy ndani ya mtu, hiyo haihitaji awe na hela.
Kiswahili kina gap.
Hiyo ndo mtu anaweza akafurahi hata analala chini, ndo mtu akabaki, umeridhika nini?
Okay. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akasema hizo ni mindset za umaskini za warokole. Ndio maana warokole wengi ni maskini.
So mindset hiyo ndo inner joy. Jiulize, Yesu mwenye uwezo wa kila kitu na everything, kwa nini anakubali kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe?
Kuna siku nilimwambia mtu hivi, the highest level of wealth and satisfaction na huo utele abundance ni to let go of these physical things.
Jamani, tuweze
Nikamwambiaje, sikia, nikamwambiaje, hata kama Yesu angekuja hapa leo miaka hii, bro, imagine Yesu angekuwa hapa 2026, watu wangetoka USA kumletea Ferrari, wangesafirisha Lamborghini, lakini kwa ile fulfillment aliyokuwa nayo ndani tayari, hivyo vyote still angevigawa. Yani yule Yesu wa kipindi kile angekuwa kipindi hicho hivi, this time hata asingevaa suti, trust me, angevaa kawaida sana.
Na ndio watu walio wealth wako hivyo.
Yeah, angevaa kawaida sana.
Watu watofautishe ukwasi na utajiri. Mtu anayetaka kuwa tajiri ni kwenye show off, ila wealth, mtu ambaye yuko wealth unaweza kumkuta na gari, ila siku akitaka kama nataka kwenda Serengeti, ataenda pale showroom, atanunua gari la maana la off-road, ataenda off-road huko, akimaliza analiuza hapo, akirudi anakaa kwenye gari lake la kawaida tu.
Moja. Yeah.
Wealth ni mtu kupata kitu kwa wakati anachokihitaji, ila hana uhitaji wa kwamba kile kitu kiwe around yeye.
I don't need to have it right now. I can have it whenever I want it.
Yeye sihitaji, ila nikikihitaji nakipata.
Yeah.
Huyo ndo wealth. Ila yule tajiri wa richness anahitaji viwe hapa karibu, kwa sababu hajui means ya kufanya kile kitu kisiwe hapa na kikihitaji. Ana hofu ya kwamba nikikihitaji alafu sina. Ila mtu aliye na ukwasi hana hiyo stress, anajua nikikihitaji kitu nakipata anytime I want.
Nataka tuongelee kuhusu pombe, tuongelee kuhusu kamari, tuongelee kuhusu mafuta, mchanga, maji, mishumaa ya upako.
Oh, nataka podcast yako ifungwe.
Yes. Nataka next time tuongelee hivyo vitu kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekuja vimetambulishwa kwenye Ukristo, kwenye wokovu, ni tamaduni tu za watu binafsi. Hivyo kwa
By the way, vinginevyo ni vya kibiblia, viko kwenye Biblia kabisa.
vingine vya kibiblia, eh? Yeah, kwa hiyo ni kwa ajili ya next time. Then what do you have to finish? Like ni kitu gani ambacho unatamani umalizie kabla hatuja close haya mazungumzo.
Kristo ndo foundation ya kila kitu. Kwa muelewe sana Kristo, then utaelewa the whole Bible. Usipomwelewa Kristo, hizi stories zingine zinaweza kuconfuse au ukatoka na misled of information. Information zikawa confusion. Hata ugonjwa kumbe ni mentality, sickness ni taarifa, information mtu anazipata za ugonjwa. Kwa mwili kupata weakness au hali fulani, ni mwili unakuambia kuna kitu hujakifanya sawa kwenye mwili wako. Either ni ulaji au ni nini. Sawa, ni mwili una communicate. Sasa mara nyingi tuna term kama default, kama tatizo. Sawa, na solution tumeichagua moja kuwa ni dawa. Lakini dawa inaweza ikawa ni chakula, dawa inaweza ikawa ni information, dawa inaweza ikawa ni taarifa. So taarifa, wewe unajua nini kwenye hilo eneo? Ndio maana nasema mtu asome vizuri zile four gospels, amuelewe kile Kristo anachosema, iwe kama basic foundation ya kusoma maandiko, Biblia. Then ataporudi huko kusoma hivyo vitabu vingine, ndio vitamsaidia kuelewa, kumbe Musa hapa alikuwa anamaanisha nini? Kumbe hapa alikuwa anamuongelea mtu fulani. Kumbe hapa na nini? Maanake foundation ni kwamba mtu anaposhika hivi kuisoma, kuna watatu wanazungumza.
Watatu. Wakina nani hao?
Kuna Mungu anazungumza na kuna mwanadamu anazungumza. Anasema mwanadamu pumbavu amesema kwamba hamna Mungu. Kwa hiyo kuna mwanadamu amezungumza. Kwa hiyo kuna maelezo kuyasoma ni ya mwanadamu mpumbavu yako. Pia kuna shetani amezungumza. Geuza mawe haya yawe mkate. Ni shetani anazungumza. So be careful. Watu wanasemaga neno la Mungu, Biblia neno la Mungu. Yes, it's neno la Mungu, ila kuna neno la shetani pia limezungumzwa.
So kuna
Alafu kuna neno la mwanadamu. So huo mstari unao pick lazima uwe umejiverify ni nani anazungumza. Sio kuzungumza tu, alafu ujue inazungumza na nani kwenye hiyo story.
nadhani Roho Mtakatifu anatusaidia kuzigundua taarifa, eh?
Yes,
Kwamba hii ni taarifa ya binadamu, ni taarifa ya Mungu, ni taarifa ya
shetani. Alafu inazungumza na watatu.
Alafu kuna mtu sasa atauliza kama humu kwenye kuna hizo sauti tatu kwenye Biblia, kwa nini Mungu aruhusu zikae sauti tatu kwenye kitabu chake? Eh?
Hichi sio kitabu chake.
Sio kitabu cha Mungu. Oho. Oho. Ah, mi simo. Oh, mi simo.
Sio kitabu chake. Hichi ni cha sisi kinachotusaidia.
Ndio maana Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana.
Yes.
Sana.
Kuna yale amesema nimekuja kufanya yale yote yaliyoandikwa kunihusu. Sawa, nimesema kuna sauti ya watu watatu. Lakini hizo sauti za watu watatu zinazungumza na makundi matatu pia. Kuna kanisa ambayo ndio baada ya Christ. Sawa, wanaoenda chini ya pendo. Alafu kuna mataifa, wale watu ambao hawakuwa na Mungu, watu wa ulimwengu nje ya taifa. Alafu kuna Wayahudi ama Waisraeli. Kwa hiyo kuna story humu zinawahusu Wayahudi kabisa, hazina mahusiano na wewe kanisa. Na kuna story humu zinahusu wa mataifa, watu ambao hawajampokea Kristo.
Sasa swali nilionalo.
Kwa hiyo na humu kuna stories zinakuhusu wewe ambao umempokea Kristo. So hicho ndo kikubwa umeniuliza msisitizo nini ili watu wanaposoma hii waelewe.
Yeah.
Hata kama hujawahi onana na kanisa, Mungu ulishaonana naye. Hata kama hujawahi onana na mchungaji, sijui mwinjilisti na nini na everything, Mungu ulishaonana naye. Ndio maana ukisikiliza wengi hata wanaotoa ushuhuda, akiwa honest, akija cross back lifetime yake, ndio mtu anasema ndio maana nilikuwa napata encounter vitu kama hivi, nilikuwa napata maono kama hivi, au nilikuwa naota hivi na vile, au kilikuwa kinatokea, sikuwa naelewa kama kwa anasema Mungu huwa ana communicate always. Yes, always. Yeah. Sisi ndo tumekuja kuspecify kwamba hii ni Roho Mtakatifu, hii ni Yesu, hii saizi ni kitu fulani. Hizo terminology ndo zimefanya kuwepo kama na dini ama matapaka, lakini Communication ya Mungu na mwanadamu is always Mungu anaita. Always kuna hiyo sauti inayozungumza kwenye maisha ya mtu. Sasa sisi tunachofanya kwenye hizi kuwafundishana ni kutengeneza clarity tu. Mtu aelewe bwana kwamba ile sauti inayozungumza ndani yako ndio Mungu anayezungumza. Ila always kuna sauti. Ndio maana mtu hata hajawahi kuambiwa habari za Mungu, lakini anajua wizi sio sahihi. Anajua hii nimeiba au hichi nimefanya sio sahihi. Lakini huenda maishani mwake hajajua stories za Mungu. So always kuna hiyo haki ama righteousness ya Mungu inayofanya kazi ndani ya kila mtu.